Kutoka Likoni. I'm a resident of Nairobi for a couple of years. Niko na agenda kuhusu urithi wa Ruto. Nimepewa usia nionane na Honorable Johnson Sakaja na journalist Waihiga Mwaure. Kuna involve story ya risk over collapsed building, which is KICC. Unaona? That's a matter to take hand. Alafu kuna information over emperor, which they are sub. Kuna mahali Honorable nini Dr. William Samoei Ruto and his family kingdom wanafaa waende waishi. I'm supposed to fit field. Unaona sasa mimi I've been given detail over inheritance to their own throne and their family.
Eh.
Nafaa niongee kuhusu urithi yao kupitia babake na uelekezi, anioe pia, amekuwa rafiki yangu, lakini hiyo si lazima.
Ruto kuwa wewe.
Sina uwezo wa kumjua. Yes, I used to know him when he's not dead, which is funny, but niliambiwa niongee hivyo.
Eh.
So kuna empire, unaona penye kwa Raila inakwanga, there is empire over the royal family.
Mm. Mm. Mm.
Kuna mahali nafaa ijulikane, watoto wameput it into entertainment place na ni empire.
Mm.
Unaona?
Mm.
So I will the story to be viral.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Kuna agenda over I through constitutional norm. Nafaa nionane na rais mwenye nchi ambayo inaweza nibadilisha maisha yangu. Pia nimeachiwa urithi kwetu, ni hatuna hata home, iliibwa, mama alibadilisha maisha, so tunaishi hivyo kujitegemea. So bila kazi hauna nyumba, bila kazi hauna maisha. So through media ndo naweza saidika. So niliambiwa kila mwenye nitaona mwanahabari niongee story yangu isikiwe. Sasa pa nyinyi mwafaa muelewe ni uelekezi wa Mwenyezi Mungu over a must. Unaona kama mimi day night sikai mahali moja, natafuta connection mchana usiku,
Mm. Mm. Usiku. So unatafutanga wapi?
si kwa ofisi za serikali.
Wewe sasa.
Yaani natafuta na hiyo matter ichukuliwe haraka haraka haraka.
Sasa na nikuulize swali, huu rais unataka kuoe na yule mke mwenye ako naye atakukubali wewe?
Ah, kama mambo ni emperor, sina kwanga na wanawake wengi.
Oh, wewe hujui.
Sasa mimi sijui, it's just by the way over confession.
Okay, na atakufikia aje?
Unaona? Sasa pa mimi niliambiwa niongee media ndo can reach the story, yeah.
Oh, through media ndio rais akujue.
Sasa anyone can buy my story ni through what I'm taught.
Eh.
Kuna ongoing communication. Kuna yani maongezi ya Mwenyezi Mungu over individuals. You can connect with Honorable
Sasa sema namba yako, huyu atakusaidia.
one.
Soma namba yenye unaweza mtu akitaka kukutafuta hii story yako ama state ikitaka kukusikiza.
Eh.
Juu lazima Ruto akufikie, state kwanza ikusikize. So soma namba yenye wanaweza kufikia.
Sasa pa mimi sahii sina hata simu.
Sasa watakutoa wapi? Saa hizi tukiambiwa tukutafuta tutakutoa wapi?
No. Sasa mi ningependa munijue story yangu, munipe ofisi yenu, munisimamie tu kwa kuonana na governor of Nairobi.
Ah ah.
Unaona governor of Nairobi anajua story yangu kabisa, amenisaidia, lakini kummeet huwezi.
Eh. Wanajua? Amekusaidia? Sasa naijuaje na hujammeet?
So a group of family can help me, which is media.
Sasa utapatikana, oh, sasa tukiambiwa kesho tukutafute tunakutoa wapi?
Nyi ndo mnipe ofisi yenu, nikuwe naongea story yangu mwelewe, nikuwe natembea hadi mnisaidie, sivyo ndo inafaa?
Tukuachie ofisi yetu? Sasa utaishi kwa ofisi yetu? Hapana. Sasa tukikuweka kwa ofisi yetu tutakulisha aje? Wewe ni bibi ya mtu ama vipi?
Hapana, si nitakuwa nakuja huku nawapea uelekezi venye inafaa, alafu mnisaidie nionane na gavana.
Lakini mtu anaweza jiuliza, mama, huyu Mungu anayekuongelesha, kwani ajui Ruto pia aongeleshe Ruto ajui kuna bibi wa pili anamtafuta?
Sasa unaona hata wewe Ruto mwenyewe, he knows my existence.
Eh.
Maybe even he has sent me. He has been helping me over the matter.
Eh.
Amekuwa akinisaidia.
Ruto amekuwa akikusaidia kwa njia gani?
Through giving me
Ruto.
Eh.
Na saa hiyo anakusaidia, si unamwambia
Yaani ananisaidia over gathering information through his end to get his inheritance.
na kuna story ulikuwa umeniambia, kuna story ulikuwa umeniambia ulishaifanya kazi kwa Ruto, kweli?
Eh.
Wapi?
Huko huko penye nilikwambia Roysambu.
Alikuwa anaishi wapi Ruto? Ruto alikuwa anaishi Roysambu.
Eh.
Ilikuwa mwaka gani?
Are
Mwaka gani?
Ilikuwa 2010 nilichukuliwa hapa hapa Donholm.
you talking about the president?
Eh?
Are you talking about the president or which Ruto are you talking about?
Yes, president.
Huyu ndio timu moja.
Eh, nilikuwa nafanya
Guy.
Plot gani? Mlikuwa mnaishi kwa ghorofa, flats ama eh?
bungalow hizi nini
Bungalow.
Na Ruto mwenyewe?
Oh.
all residents. Eh.
Ilikuwa mwaka gani?
2010 alisema 2010.
Hiyo tu 2010.
Alikuwa anakujua kama nani wakati huo?
Mi walinitoa hapa Donholm kwa ofisi ya kazi ya nyumba.
Oh, ya kazi ya nyumba.
Eh, nikang'ang'ana nikaenda tena ng'ambo Saudia, tukaachana eh.
Wewe. Oh.
Tena through this confession ya Mungu na ongoing story tukajuana tena, wakakuwa wana investigate my existence, why she's connected over another girl from a low life family to gather my inheritance.
Eh. Eh. Sasa to make story short, kurufia ongelesha rais hapo sasa, ongelesha huyo Ruto, mwambie vile unataka kwa dakika moja ili tumalize.
Eh.
Alafu tu mtu atajiuliza, unajua rais ni umoja wa nchi, watu watajuaje unatafuta kuua rais? So muprufie hapo, muongeleshe kwa dakika moja
Sasa
na uongee kwa sauti.
how will I share?
Unaweza yaani jaribu tu ongeza kwa sauti.
Sasa mimi naitwa hivyo Fauzia. I met him. He helped me in a lot of things, which God give me chance again to meet him over his own father, give of nini confession na will to be read after his death. He left will and testament.
Which father?
Daniel Toroitich Moi.
Moi.
Eh.
Hey.
So into detail, I'm supposed to meet His Excellency Dr. William Samoei Ruto for his father wish to be confirmed over his own family will and will of inheritance to be read into detail. Anatafutia mtoto wake moja moja through me individual into confession.
Sawa.
Anataja jina hivyo ndo nilionyeshwa kwa me understand.
Iko sawa. Are you okay now?
I feel safe if you can help me to one go connection.
Sawa. Sawa. So, tafuta hii video yako kesho uone vile Wakenya atakuwa ameongea. Si iko sawa?
Really?
Yes.
Where?
Online.
Online.
Thank you, thank.